Moja kati ya watu ambao ukitaka kuzunguka Tanga hutawakosa ni jamaa ambaye niko naye sasa hivi mbele yangu. Jamaa ambaye anafanya kazi nzuri kutoka TK Vibration. Ukisikia ule mziki mzuri pale ambao unatoka, ujue ni kazi ya huyu jamaa. Eh bwana bro, habari yako?
Safi kabisa.
Mambo ni vipi?
Tunashukuru Mungu.
Tumeona mwaka eh?
Ya tumeona mwaka tukiwa tuna afya njema na nashukuru pia tumeonana tukiwa wazima. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu atusaidie kwa mwaka huu 2019 vile ambavyo vilikwama vikapate kufunguka.
Wewe ni mpishi mzuri. Napozungumza mpishi mzuri sio lazima uwe jikoni kupika pika nyanya, sijui mchuzi, sijui ni wewe ni mpishi wa mziki, ni producer. Umejipanga vipi 2018 kwenye uproducer wako?
Mwaka 2018 nilifanya vitu vizuri, lakini natarajia vingi 2019. Kuna nyimbo nyingi za kuachia. Kuna tarehe 2 tunaangusha Sema, ni Wiz MMS. Tarehe 10 tunaangusha Binadamu kutoka kwa Belvari. Tarehe 15 tunaangusha track kutoka kwa Moram pamoja na Mood Vibes. Hiyo nakupa fumbo kidogo, ni hip hop. Na tarehe 20 tunaweza tukaangusha ngoma nyingine. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, kwa mwezi mmoja tunahitaji kutoa project mpaka 5. Kwa hiyo studio yetu iko vizuri, tunakaribisha watu, tunafanya mastering, tuna wasanii wenye uwezo, tuna wasanii wanaoandika. Kwa hiyo hata kama unataka kufanya kitu kizuri, njoo tushirikiane.
TK Vibration ni bendi fulani ambayo inafanya vizuri kwa Tanga. Ukija Tanga ukizungumzia TK Vibration ni watu ambao wanasema konki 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 bendi, umenielewa eh? Wanafanya vizuri sana na wewe ndio mpishi wao. Hata Yesu unaambiwa alikuwa na wanafunzi wake ambao alikuwa anawapenda. Japo alikuwa kwa wingi, si ndio eh? Katika Vibration Band ni mtu gani ambaye wewe akiingia studio unakuwa unamzuka kuliko wote?
Mimi niseme namshukuru Mungu kwamba vijana wangu wote wako vizuri. Umeona, nawalea vizuri. Kwa hiyo kila mtu ana perform vizuri kwa sababu kila mtu ana kategori yake. Kwa hiyo kila mtu kwenye kategori anafanya vizuri. TK Vibration ni bendi ambayo kwa kweli kwa Tanga hakuna, na ni bendi kubwa kwa nchi yetu pia. Na soon tutaanza kutoka. Kwa watu watarajie vitu vingi kutoka kwa TK Vibration. Ni bendi ambayo inajiendesha, ni bendi ambayo ina ufundi mwingi, ina nyimbo zake, ingawa inaimba kopi lakini sio kwamba ni maskini. Ina vitu vingi, tukikumbukia mtoto wa mjomba kutoka kwa Mwakichui. Kwa track ni nyingi sana.
Kila mtu ana ndoto zake. Wengine wana ndoto ya kwenda Ulaya, wengine wana ndoto ya kukaa hapa Bongo. Ni ndoto yako pia. Wewe ni producer. Ndoto yako ni kuja kufanya na msanii gani mkubwa wa Tanzania?
Kwa mimi, kwa ndoto yangu ni kutengeneza msanii mkubwa. Kwa sababu wakubwa wapo tu, ila kumtengeneza msanii mkubwa ndio shughuli. Kwa hiyo mimi nataka nilee vipaji kikamilifu. Na ndio maana mara nyingi umekuwa ukiona niko busy kwa sababu ya kuvitengeneza ili kumifikishia nyinyi. Na leo mnaviona.
Bado nakuja hapa, ni msanii gani mkubwa unapenda kufanya naye kazi?
Yoyote ambaye anafanya vizuri kwangu ni msanii mkubwa. Wenye majina akija yoyote mimi nafanya naye. Sema anapenda kuenjoy wale watu ambao wanafanya mziki ambao uko kwenye mahadhi ya Kiafrika sana, kwa sababu wanakuwa sio watumwa. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunalinda mila na desturi.
Umewekewa Mbosso, umewekewa Aslay. Umeambiwa mmoja wapo ingia naye studio, chaguo lako itakuwa nani?
Mbosso na Slay nitawachanganya, tutatoa ngoma moja.
Eh bwana, asante sana kwa time yako. La mwisho la kuambia kazi ya Tanga.
Napenda kuambia kwamba wakaribia Tanga Beach Resort and Spa kila siku, siku za weekend TK Vibration inapiga na mimi nitakuwepo. Kwa hiyo watapata ile sound quality bila shida.
Bwana, hii ni Benzi TV Online, usahau ku comment, ku like na kushare, lakini cha kufanya zaidi subscribe, mambo yatakuwa ni fresh.